Wanabunge. Mr. Speaker, mimi nikiongea, Mr. Speaker, mambo ni magumu. Na Mr. Speaker, ukiangalia Kenya mahali imefika saa hii, Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani. Na wacheni kudanganya huyu mtoto wa Kale huyu, kila siku unamdanganya hapa, watu wanakuja hapa wanasema ati Ruto ni two term. Sijakataa. Sijakataa. Lakini ile siku tunapatana kwa debe tarehe 10 next year mwezi wa 8 ndiyo hakuna watu watakuja hapa kuongea tena, because Ruto aliona vile umekula pesa yake na ameenda nyumbani. Sikudanganyi, kuna wengine watakufa huku Sugoi. Ukiangalia pa region saa hii, ukiangalia hapa Central, hapa tu.
Wewe kuja peana namba.
Hapa Central.
Wewe engineer.
Hapa ikue huko ama ikue wapi? Nasema hapa Central, hao watu Ruto tawe. Ukienda Nakuru, Ruto tawe, hiyo ni Rift Valley. Kipsigis Lewi wanalia mtoto yao, wataki Ruto. Unaona? Ukienda Kisii, wataki Ruto. Ukikuja Luyani, 70% wataki Ruto. Ukienda Coast, Coast imebeba Wajaluo, imebeba Wakikuyu, imebeba Wakalia kuna, imebeba Wakamba, imebeba Waluhya. Hao watu wa Joho wapigani kura. Joho ni kabila gani wanapiga kura? Wapigani Waarabu wajui kupanga line. Ndiye bado unakuja unamwambia Ruto ni two term. Just come to Nairobi. Mahali tuko hapa, Wakale ni 12. Na si tafadhali, kama kuna mkale hapo kando kando yako, abebe mkono yako. Hakuna. Hapa Nairobi tuko na Wakikuyu, tuko na Wajaluo, na tuko na Waluhya, tuko na Wakamba na tuko na Wakisii. Oria wako hapa pia ni wachache wachache. Na wote Wajaluo wengine pia wale wanasema two term. Ndugu yangu, sasa Ruto atapata kura wapi? Alafu mtu anasema hati nani atamtoa? Wewe ulimweka. Wewe mwenyewe unauliza watu ulimweka. Unajua vile watu wanawekwa. Sometimes tuseme tu ukweli. Saa hii kama unataka kujua ni maisha ni ngumu. Tuko na wanawake, tuko na wanawake hapa. Tuko na wamama wako kwa hii bunge. Na wako na mabwana zao. Mimi kitambo nilikuwa mimi kama niko primary. Sometimes ulikuwa unatumwa kama mama yangu anafua longi za baba yangu. Anaangalia longi. Tu alikuwa anaangalia mfuko kama anaweza pata pesa. Ulikuwa unapata kama baba alikuwa anasahau hata 50. Uliza hawa mama kama siku hizi wanapata hata 50 kwa longi za mabwana zao. Hakuna. Hakuna hata pesa, hata sisi hatuwachangi. Ukiangalia hata ya nini ya rocket huwezi pata. Hata ya sigara kuna. Saa hii hakuna mtu anaacha hata shilingi moja kwa mfuko. Ndio ujue maisha ni ngumu. Saa hii sasa watoto wanarudi shule. Nikiangalia wazazi hapa, mtu kama ndugu yangu ametoka hapa nywele sauce. Anapiga nduru. Na yeye ni si mtoto yake ni kijusi hapa kaingia shule. Sometimes unafaa to reason kama wale watu wanasomesha. Hata kama wewe hauna mtoto yako kwa shule, jua kuna ndugu yako pia anasomesha mtoto yake. Na nyinyi unaongea tu hivi. Saa hii sasa mvua inanyesha. Inafaa sasa watu wapande mbegu nyumbani. Na wengine pia wanataka mbolea. Na nyinyi wazazi wanakupigia simu kweli wanataka mbolea? Ama nyinyi tuko tu sawa hapa tu? Watu wako sawa tu hapa. Na kama tukienda na hii akili tuko nayo, ndugu yangu, mimi naomba Mungu. Mungu tufanyie miracle. Unaona wale watu wanasema two term, two term. Wakufe kabisa. Hebu kidogo. Kidogo lazima niongee. Bado wewe sijataja jina ya mtu. Let me proceed. Sawa. Sawa. Nikimalizia, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the reason why nasema hivyo. The reason why nasema hivyo, Mr. Speaker. Mahali Kenya imefika, lazima tumwambie watu kweli. Huwezi kuja kumislead wengine kwa ile kitu hakuna. Alafu ya mwisho amwambie Oburu.
Oburu, nilisikia jana Junet anasema ati wawezi enda harusi bila bibi harusi. Bibi harusi Sifuna na Babu wako naye huko. Sasa Oburu na Junet wanalia, wanatamani bibi harusi. Nataka kumwambia huyo Oburu, Oburu Odinga. Oburu Odinga umeconfuse. Unataka ground. Ground unataka iko kaburini huko. Aende chunge ground ya kaburi, lakini hii sikudanganyi. Upende usipende. Ukuimbie, uende wapi? Uende wapi hata ulie. Hii Babu Owino na Sifuna wameenda nayo.